Serikali ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan inathamini sana wananchi, imefanya kazi kubwa sana katika kujenga na kuimarisha miundombinu. Wenzetu wa TANROADS na Wizara ya Ujenzi tunajitahidi kuhakikisha kwamba kazi hii wataalamu wetu wanaifanya bila kuwa na usumbufu wowote na inafanyika vizuri. Tumekuwa hapa tangu siku ya kwanza pamoja na wenzetu wa TANROADS kuhakikisha kwamba kazi hii ikamilike, wananchi waendelee na shughuli zao za kawaida za maisha na pamoja na shughuli za kiuchumi. Wito wangu, mnaona serikali inafanya jitihada kubwa sana kurejesha hali katika barabara hii katika hali ya kawaida. Niombe wananchi, tunafahamu wananchi tuna shughuli nyingi, tuna shughuli za kujitafutia maisha na shughuli za kijamii, lakini tuzingatie maelekezo ya wenzetu wa jeshi la polisi walio hapa, kwa sababu upande unaotumika ni upande mmoja, na kwa maana hiyo magari yanapita kwa taratibu, na lazima hapa kutakuwa kuna wingi wa magari kwa kipindi hiki kifupi. Sasa tumeambiwa barabara hii itakamilika leo, kazi itakamilika, lakini lazima tuwe na wiki moja ili zege iweze kukamilika vizuri. Basi tufate taratibu, ukiambiwa subiri wapite wa upande huu tufanye hivyo. Tusilazimishe, kwa sababu vinginevyo tunaweza tukapata madhara zaidi, kwa sababu kipande kilichopo bado ni kidogo, lakini tunaweza kuharibu kazi ile ambayo inaendelea kukamilishwa ya kutengeneza upande ule ambao uliathirika. Lakini waambie vile vile Watanzania wenzangu wote, sehemu zote ambapo tuna changamoto za mvua kubwa hizi, tunapoona maji yamepita juu ya barabara, basi tusipitishe magari, sababu kuna wengine unaona maji yamekuwa mengi yanapita juu ya madaraja, juu ya makaravati, tunapitisha magari. Hii ni hatari, unaweza kujikuta unapata madhara makubwa sababu maji yana nguvu.
Mnamo tarehe 15 mwezi huu wa 4, kutokana na hizi mvua ambazo zinaendelea kunyesha nchini, sisi pia Pwani tulipokea mvua nyingi. Hizo mvua zilisababisha maji mengi sana kujaa upande huu wa kushoto kwetu na baadaye kupita juu ya tuta ile ambapo sisi sasa hivi tumesimama. Kufika tukagundua kwamba eneo la mita 60 kutoka pale ambapo box la zamani lipo mpaka mita 60 kuelekea pale ambapo mashine zipo, kingo yake imemomonyolewa kwa kina cha mita 4.5 kushuka chini. Sasa eneo mbaya zaidi ilikuwa katika mita 18 kutoka eneo lile pale. Ile eneo lilimomonyolewa na kuacha kiasi cha mita 1.5 ya njia ya magari ya kutoka Dar es Salaam, ambayo ndio kama hii unayoiona hivi nyuma yetu, na kuifanya basi njia hiyo moja ya kutoka Dar es Salaam isiwe salama kabisa kwa watumiaji wa magari. Na lakini njia hii moja ya upande wa kutoka Tanga ili ibaki salama muda wote. Kwa hii ilitusaidia sisi sasa kufanya maamuzi kwamba kujenga kwa eneo hili kwa kulikarabati kwa kutumia zege na mawe kutoka chini mpaka hapa tulipo sasa hivi juu. Mpango ulikuwa ni lazima utekelezeke ndani ya masaa 24, lakini kutokana na hali yenyewe ya mvua ya eneo hili muda wote, basi tunategemea kukamilisha hii kazi leo hii. Mpaka jana jioni hatari ya tuta kumomonyoka ilikuwa imekwisha kabisa. Hivi sasa tunachofanya ni kuja sasa kwenye vipimo vya kihandisi vya kupata barabara yenye upana kama ilivyo hii sasa, ambayo ina upana wa mita 8.3 hii ilivyo sasa, na njia zake yenyewe ina upana wa mita 3.15, iko tofauti kidogo. Kwa leo hii tunategemea kukamilisha vipimo vyote vya kihandisi, na tutakachokuwa kimebaki itakuwa ni kuacha huu mchanganyiko wa zege na mawe uwepo kwa muda wa takriban siku 7 ili zege hili likomae na kupitia viwango sasa vya kuweza kubeba mzigo wa magari yatakayokuwa yanapita maeneo haya.
Tusimame tukae mpaka yameisha. Tulipopata nafasi ya kupita tukapita. Tunaishukuru sana serikali, kazi inayofanyika ni nzuri.
Kazi inafanyika, iendelee tu kufanya bidii, kazi ifanyike, iishe, watu waendelee na shughuli zao. Tunajitahidi kuchukua tahadhari nyingi, tunaenda taratibu taratibu.